Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba hivi ndivyo unachezea muda wako utakao kufanya hata shilingi 100 usipate maisha yako yote. Maisha yako inawezekana itafikia hatua kwa system unayoiona sasa hivi kwenye maisha yako, hata shilingi 100 kuipata itakuwa ni changamoto, hata kula chakula cha mchana itakuwa ni changamoto kwenye maisha yako, hata kufanya jambo la maana hapa duniani itakuwa ni changamoto kwenye maisha yako, kwa sababu kuna vitu umeviweka kwenye maisha yako, kuna mazoea umeyaweka kwenye maisha yako, kuna system mbovu umeweka kwenye maisha yako ambayo ni chanzo cha kitanzi cha maisha yako na mafanikio yako. Sasa hivi vitu inawezekana ulikuwa unavipuuza, ulikuwa unaviweka kwenye maisha na vinaharibu maisha yako. Nataka leo acha haya mambo matano, yakimbie, yaweke mbali kabisa, yasiwe na nafasi kwenye maisha yako kama unataka utajiri, mafanikio na uwe ni mtu mwenye pesa nyingi hapa duniani. Kitu cha kwanza cha kuacha ni kutoweka bajeti binafsi. Maisha yako bila kupanga bajeti, utakuwa unatumia pesa ovyo, utakuwa unahonga pesa, utakuwa unaharibu pesa, utakuwa unasaidia pesa ambayo ingeweza kuanzisha miradi, kuweka akiba kwa ajili ya kuendeleza zaidi na kutengeneza asset mbalimbali ambazo zingekusaidia mbeleni. Maisha yako bila kuwa mchungu wa maisha, hautofanikiwa. Maisha yako bila kuweka mipaka na kutokubali kuharibika pesa yako, hautofanikiwa. Anza leo kuwa mchungu wa maisha yako, mchungu wa pesa zako. Anza kusimamia bajeti zako, anza kutopenda kutumia pesa ovyo kwenye maisha yako, na kupa uhakika utafanikiwa kuliko kawaida yako. Lakini cha pili, huweki akiba. Umekuwa ni mtu ambaye kabisa kuweka akiba umesha kuona ni kama tatizo kubwa sana, lakini leo nataka nikwambie kwamba usipoweka akiba, hiyo ni laana ambayo itakuangusha maisha yako yote. Usipoweka akiba, ina maana unasahau ndoto zako, unasahau mbele yako, unasahau maisha yako ya mbeleni. Maisha yako ya mbeleni sio matokeo ya pesa unayoyaingiza, ila ni matokeo ya pesa uliyoiweka kama pesa ya akiba kwa ajili ya dharura na mipango ya mbeleni. Usipoweka akiba, ina maana unatangaza rasmi kwamba kila unachokiingiza unakitumia, na mbeleni utaanza kulia na kusaga meno. Lakini cha tatu, unatumia zaidi unavyoingiza. Maisha yako ukiwa ni mtu wa kutumia zaidi unavyoingiza, ina maana unatangaza rasmi kwamba wewe sasa umeshakuwa ni mtu maskini wa kutupwa hapa duniani. Unapotumia zaidi, ina maana kile ulichonacho unakimaliza, alafu unaingia kwenye deni, unaingia kwenye mikopo, mikopo isiyo ya lazima, isiyo na maana, isiyo kwa ajili ya kutengeneza uchumi na kuzalisha uchumi zaidi. Ni kitanzi cha mafanikio yako, ni kitanzi cha ndoto yako, ni kitanzi cha wewe kupiga hatua na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Amua leo kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza kama unataka utajiri, heshima na mafanikio hapa duniani. Lakini cha nne, unasubiri muda mwafaka kwamba ndo uanzishe jambo la maana kwenye maisha. Maisha yako muda mwafaka ni sasa hivi, muda mwafaka ni leo leo, muda mwafaka ni muda huu huu unapoongea. Usipoweza kuchakata na kuanza sasa hivi, utakuwa ni mtu ambaye unasema oh, nitaanza kesho, kesho kutwa, mwakani. Tabia ya kugairisha mambo imewafelisha watu wengi sana. Tabia ya kugairisha mambo imewafanya watu wawe maskini kapuku wa kutupwa hapa duniani. Tabia ya kugairisha mambo imewafanya watu waliokuwa na ndoto kubwa zigeuke ni makapi. Tabia ya kugairisha mambo imewafanya watu ambao walikuwa wameshaanza kupiga hatua nzuri kwenye maisha wakarudi nyuma kwa spidi, sasa wamefilisika na wanatia aibu hapa duniani. Maisha yako usitie aibu. Acha tabia mara moja ya kupenda kusubiri muda mwafaka. Muda mwafaka ni leo leo, sio kesho wala mwakani. Lakini cha tano, nataka siku zote umekuwa ni mtu ambaye unakata tamaa mapema kwa kila unachokianzisha. Maisha yako ukiwa ni mtu wa kukata tamaa, na kupa uhakika hautofika kokote hata iweje, hautofanya jambo lolote hata iweje, hautopiga hatua. Vitu hapa duniani vinavyokatisha tamaa ni vingi kuliko vinavyotia moyo. Watu wanaokutia moyo hapa duniani wenda ni wachache sana kuliko wanaokatisha tamaa. Hali zinazokutia moyo ni chache kuliko zile zinazokukatisha tamaa. Sasa ndo maana nataka nikwambie kwamba usipokuwa na nguvu ya ndani ya kukulazimisha na kukuhimiza na kukulazimisha na kukuforce ufanye jambo, utakuwa mtu kila siku unalia na umaskini, kila siku unalia kutofanikiwa, kila siku unalia kushindwa kufanikisha jambo lolote kwenye maisha yako. Maisha yako leo nataka amua kutokata tamaa, hata kama umechoka na umechokelea, umekuwa mzembe, acha uzembe. Umekuwa ni mtu ambaye unahisi hautopata sifa, acha kupenda sifa. Umekuwa ni mtu ambaye unahisi watu watanionaje, acha watu waone maisha yao, na wewe pambana kuona maisha yako, kuona ndoto zako, kuona malengo yako, kujiona uliyefanikiwa hata kama wengine wanakuona maskini, kujiona ni mtu ambaye utafanikisha jambo hata kama watu wanasema huyu kutoboa. Hapana, usikubali, pambania maisha yako. Watabaki wanatoa macho huku wewe ukienjoy maisha hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.